Mtu mmoja tu hivi. Na sasa hii ni kubaya. Ruto ametoka, kama ni mbaya ni mbaya. Ukitusi Ruto, Ruto anakutusi. Sasa hii hakuna kitu mbaya. Sasa hii Kenya bana, sasa hii Kenya iko style nyingine. Kenya imepanda.
Tit for tat.
Hata sasa hata tusi president sasa hii atakutusi. Sasa kuna kotini, sasa hii Kenya kuna kotini. Ni unitusi, ni kutusi.
Mara hiyo
So Gachagua akitusi Ruto mara hiyo hiyo Ruto anamjibu.
mara hiyo hiyo.
So ni ukweli wanatuambia vitu yenye wanafanyanaga nini wanafanyanga. Sasa kama wewe uko hapa unadanganywa na wanasiasa, sikia tu hizo yale alikula akanyonga. Na wewe ingekuwa ni wewe sasa hivi ungekuwa umefungwa maisha, lakini yeye anakula chui, hakuna kitu anafanyiwa. Hakuna kitu anafanyiwa. Sasa bwana, Kenya kuna wenyewe ndugu, Kenya kuna wenyewe. Na wenye wameharibu Kenya ni kabila mbili tu peke yake. Ni Jaluo na Kikuyu peke yake. Wakihama Kenya, Kenya itaenda hivi. Hao tu. Kenya bila Jaluo na Kikuyu, hiyo sio Kenya. Ukweli. Jaluo hana pesa lakini akili ako nayo. Na Kikuyu ni mwizi na kuna pesa na hana akili. Lakini saa hii sisi tumechanuka, hatuna pimo tena. Hata sisi pia tulikuwa tunang'oa reli, wanauza. Jaluo anasema Jaluo hawana akili, hawana akili. Na maandamano hakuna. Saa hii sisi ndio sisi, ukienda maandamano unapigwa. Hakuna maandamano saa hii, hakuna maandamano. Tulipea baba akaenda nayo mbinguni. Hakuna maandamano saa hii. Ruto anasinda. Ukienda maandamano unapigwa. Hakuna kuenda maandamano saa hii, hakuna. Kama ni mbaya ni mbaya. Ruto deal na hao sasa. Sisi pia tuliiba 207. Tukalia, tukalia. Wale tuiba tukiona tu hivi. Mimi Mosi wana kila kitu yetu ilichomwa. Tukaenda home. Wakati hiyo ukabila ilikuwa ni nzuri mbaya. Wakati 207 ukabila ilikuwa ni tamu mbaya. Hadi sasa tunaambiwa ukabila ni mbaya aje? Ukabila ni mbaya aje? Hakuna mtu bwana, kama ukabila ni mbaya, Ruto ni tu. Alisema wengine walikuwa na sisi tunataka power. Oburu anataka power.
Power.
Peke yake. Sasa hii party leader Oburu Odinga. Deputy wake pia Winnie Odinga. Pingo piga upigwe. Hiyo ndio ODM. Hiyo ndio ODM. Na tutoke hapo. So William Samoei Ruto pia serikali ilikuwa ya muungano ya UDA na ODM. Tumekubali UDA wako na president. Tumekubali. So itakuwa ngumu tena UDA tena watoe deputy. Hapo ni ngumu sana. Kama lazima hata sisi pia ni agreement tunaweka hata sisi pia. Kama ODM wanakuwa president, deputy ni UDA. Na kama UDA ni president, lazima deputy wake ni ODM. Juu sasa wametuibia. Ni 2 versus 0.
Ni kweli.
Ni president UDA, deputy UDA. Sisi tunalinda pesa. Bado. Bado ingiani. Ingiani bado. So Oburu Odinga, Winnie Odinga, mukibageni. Mubageni kitu kubwa. Mubageni kitu kubwa. Bado tuko less na moja. Tumepewa CS. Bado tuko chini. Oburu
Power.
Tafuta power na kitu kubwa.
Ka bam dhiang' to bed bam dhiang'.
Ni wewe tumekutuma. Mlikuwa nasema Oburu ni amezeeka. Ni sawa, maybe ni mwili, lakini akili ya Oburu ni kama kijana. Ndio maana anaitwa kijana. Sio mwili, hapana. Mwili inaweza kuwa ni mbaya, lakini akili ni kama ya kijana. So mkibargain pande ya ODM, ODM ni party kubwa hata kushinda UDA.
Kitu kubwa.
Tukibargain, ODM ni party kubwa. So wakina Sifuna, Orengo, wacheni mchezo bwana. Tutabargain aje? Kama nyinyi mnarandaranda, mnataka yenyu peke yenyu. Oburu Odinga, toa kiboko sasa wachapwe. Ni masaa ya watu bargain. Na watu wanatuchezea na wanaweka tu rali. Wataki sisi tupate kitu. Ama nyinyi mtaki tupewe deputy nyinyi. Oburu, leta kiboko. Wapigwe viboko hawa. Wanafanya nini hawa wakina Sifuna? Ajenda ni sisi, sisi ndio Sifuna. Na kila kitu wanafanya, mbona msikubali watu wakae chini na waongee, Kenya move on. Lazima tu maandamano. Mwingine aliulizwa ati kwa nini lazima tu watu waende maandamano? For example, kama wewe ungekuwa wewe ndio party wewe tunakufuata, ungetupeleka wapi? Kwa Gachagua. Na hii nasema bila uoga mimi hapa. Jaluo na mafuta na Gachagua, hiyo ni kitu moja. Bwana huyu jamaa ametusumbua. Ametusi Wajaluo kutosha. Ametesa Raila. Atatuuza tena Rigathi Gachagua. Ni dudu mbaya, uweze usa Ilunya, iwezi. Iwezi. Musa support hao tu. Lakini si tuna support Ruto, tunapenda Ruto pia sana. Hapana. Tumechoka. Hata sisi tumechoka na maandamano. Every 5 years maiti Luo Nyanza. Hawaendagi maandamano. After 5 years maiti kwetu. Hawaendagi. Usapanda maiti, maiti inapanda mlima. Ipandagi. Wakati wa maandamano maiti zinateremka. Maiti zinateremka. Maiti zinateremka. Hata bado wengine wanataka tu hivyo tu. Hapana. Tumechoka. Ukitaka kuenda maandamano, chukua bibi yako, watoto wako na familia yako, enda nayo. Lakini Luo Nyanza as a whole, hakuna maandamano. Hakuna. Na ukienda maandamano unapigwa. Tulienda maandamano, tulifanya nini? Tulipata nini? Faida ya maandamano ni nini? Kifo. Tumekufa wengi. Hatukuwa tumeongea wakati hiyo. Mbona tungoje tukufe ndio tuongee? Mbona tusiongee kama watu hawajakufa? So Sifuna na Orengo, tafadhali, tafadhali. Hatutaki maandamano. Na kama mnataka maandamano, chukueni na bibi zenu muende nayo. Na kama lazima mkue ODM, mkuja hapa muongee na Oburu. Tubargain, tukue kitu kimoja. Hata Wakenya rudi kwa barabara tena. Ruto, Ruto, William Ruto. Tulikuwa na wewe kwa upinzani 2007. Tukaibwa. Tukaenda maandamano. Tukatupiwa tear gas, tukadanganywa, tukaitwa, tukapewa nusu mkate. Wewe wakaangalia wewe unaweza fanya nini, ukachukuliwa. Wewe wakasema wewe, ai wewe enda ulime. Wakaangalia Williams, wakampea agriculture, aende alime. Nini tujaona sisi? Kenya ni ile, Kenya ni ile ile tu. Hakuna Kenya mzuri na hakuna Kenya mbaya. Na kama wewe ni kijana, baba yako alikufundisha vizuri, hujateseka wewe. Ulize baba yako, yeye alisoma aje? Ulize baba yako, wewe baba wewe ulisoma aje? Sisi tulikuwa tunaenda mguu nini shule mguu tupu, longi imeraruka. Hakuna kitu nyinyi mmeona. Mnakuja kudharau hapa wazee. Uliza wazee, ndio wakuwe wazee. Wamepitia nini? Wewe unapinga mzee, uko na 20 years. Hauna girlfriend, hauna bibi. Ukienda maandamano Upigwe risasi ama ukufe, wewe na dunia, kila kitu yako unazikwa nayo. Lakini Oburu yenye nampinga, Omosh wenye namtusi, tuko na familia sisi. Mimi najua siwezi isha, niko milele na milele. Niko na msichana na mwanaume. Mtoto wangu najua ataoleka, mtoto wangu pia ataoa. Na ni move on, hata kama si uko hapa duniani. Lakini wewe unatumika, unapewa 200, enda maandamano. Wewe pia unatoka. Ambia mwanasiasa, kama lazima niende maandamano, chukua bibi yako ama watoto, weka mbele, mimi nilikuwa namba 3. Hata kubali. Wewe unapewa 200. Yaani ako ndani ya gari. Ako na bunduki anangojwa nayo. Wewe pia hujasoma. Umefura, umebeba mawe, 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 umefura. Pia wewe unamwekea security. Angalia maisha yako wewe. Wacha kuangalia maisha ya mwanasiasa, angalia yako. Mwambie, nasikia wengine walitoa do. Unatoa pesa aje na wenzako pia ni kama mimi tu. Acha nisiongee mbaya.
Kesho, kesho.
Pole sana Omosh.
Bunge imeisha.